Hata kama biashara ni mashindano, hapana, huyu jamaa amezidisha. Aliwamwagia maji pale, kisha akawacheka sana, akaondoka zake. Yeye ndio unatufanyia hivyo Paulo? Hakuna shida, kacheka na dharau sana, subiri. Poa tu. Yaani kisa kana hela. Gari lenyewe la mkopo ile cheki cha amenifanya. Ah, achana naye. Mpotezee tu. Basi waliondoka zao. Muda mwingine hapa jamaa anashangaa, vipi mbona wateja waji? Kumbe pameandikwa mgao umefungwa. Mambo gani haya? Alichukia sana. Kisha akamuita mfanyikazi wake. Hebu tuone njoo hapa. Tunasema mbona wateja waji? Cheki kilichofanyika hapa. Simuona. Tazama, huyu Paulo huyu. Paulo mwenye Paulo ndo anatoka hapa. Huyu jirani sio mwema hata kidogo. Basi ilibidi kipaza sauti kichukuliwe pale. Jamani wateja karibuni. Msosi upo wa kutosha. Chakula kitamu. Usile chakula chenye kinaweza kukupatia ugonjwa wa tumbo. Njoo ule hapa chakula kitamu. Tunauza chakula kizuri. Jamani, chakula kitamu kinapatikana hapa tu. Huko kwingine huko sijui kama mnapenda kuumwa matumbo. Na washauri tu, chakula kizuri kinapatikana hapa. Karibuni wateja, karibuni. Jamani, chakula kizuri ni huku tu. Njoo hapa. Chop Chop Kitchen ndo kila kitu, ndo ile suluhisho la njaa yako. Basi walianza kuja wateja. Jamani wewe mkaka. Aka kamdada kanampendaga jamaa, lakini jamaa anakakataga. Shosti tukale. Okay baby, nimekuja kwa ajili yako. Karibu basi. Hakuna shida, karibu. Ehe, sister karibu. Hapa ndo kinapatikana chakula kizuri. Jamani, karibu karibu karibu. Karibu. Mkitaka kula chakula kizuri karibu. Blaza karibu. Upande wa pili nako huko wateja wanazidi kujaa. Karibu karibu karibu. Kweli biashara ni mashindano, yaani kelele kama zote. Huyu ana kipaza sauti na huyu mwingine ana kipaza sauti. Mgawa ni mmoja tu. Ila kama mnataka kuumwa matumbo basi kuleni kwa jirani. Kuna mteja alikula kwa jirani. He, tumbo mpaka leo hili linamuuma tangu juzi, analalamika tu. Basi Jumapili hapa. Siku ya leo kuna jenga hapa kanisani. Wanataka waweze kuliboresha kanisa. Sasa ukishinda unachukua ndizi hiyo hapo. Kila mtu itikawa azungumze kidau chake. Kama mnadani tu vile. Kwa alisemaje? Ni 70,000. Mwamba naye akanyanyuka. Kumbe wanasali pamoja. Mimi nina 80. Pastor, sorry. Nina 100,000, nitaichukua kwa 100,000. Mimi nitaichukua kwa 150,000. Mpigeni makofi jamani. Mambo madogo. Nitaichukua kwa 200,000 mimi. Jamani watumishi wa Mungu, kwanza mimi nipande dau kidogo, nitachukua kwa 500,000. Watu ameshinda huyu. Amina. Lakini akasema hapana, 700,000. Watu oyo, 700,000 kweli ameshinda. Mambo madogo haya. Mimi nachukua kwa 1,000,000. 1,000,000 nadhani inafaa. Watu shangwe. Sasa ikabidi bwana mdogo asemaje? Watumishi, ameshinda huyo hapa. Kwa atatoa shilingi ngapi? 1,000,000. Watu oyo, kanisa zima ni kushangilia tu pale. Huyo ndo ameshinda, huyo ndo anachukua ndizi. Pasta anasemaje? Ameshinda huyu jamani, tumuombee, kanisa zima tumuombee apate mafanikio huyu. Da, huu ni mchezo umefanyika hapa. Dogo ameona msakizie sana, jidai ana hela huyu. Amina. Abarikiwe huyo. Oh, alikuwa akimzomea tu pale. Sasa anajua game alilolifanya. Da, mwamba alisikitika sana. Nimeanza nini haya? Lakini ndio hivyo, inatakiwa atoe shilingi ngapi? 1,000,000. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. E bwana, hii ni zaidi ya bato. Huyu ni Afam, afu huku ni Paulo. He, sijui itakuwaje. Baada ya pale ni kwamba siku nyingine hii hapa. Afam anataka akakomae barabarani nini, anashangaa baja imezingua hapa. Na mfanyikazi wake anataka kanunue mazaga sokoni, kwa lazima Afam ambebe na baja hii. Akamwambia kwamba jiongeze tu basi, bajaji imezingua. Basi ikabidi ajiongeze pale, mwanadada akatembea zake. Da, si nifanyeje hapa? Mbona jana ilikuwa vizuri? Jamani baby, kamekuja tena kamdada aka. Huyu binti anampenda sana mwamba kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Anampenda lakini jamaa ndo vile anamtolea nje. Hata ile Jumapili ni kwamba kalienda kanisani kwa ajili ya mwamba tu. Lakini hapa anakazingua sana. Anasemaje? Ah, achana na mimi bana. Uje mimi amna baby nakupenda, unampenda nani? Tulia naye. Mambo tupo kanisani kwanza hapa. Kwa siku ya leo kanamwambiaje? Mimi nakupenda jamani. Kwa nini ufanye hivyo? Ah, tulia, mimi si bado sija na maamuzi bado sijataka. Amna, mimi nataka kitu yako hii. Kanataka zaga eti. Basi baadaye fundi alikuja akatengeneza hapa, mpango ukakaa sawa, lakini nasemaje? Waya ulikatwa hapo, kuna waya ulikatwa. Ah, ikabidi atoe pesa. Alijua tu nani aliyekata waya. Jioni ni muda wa mahesabu. Jamaa anapiga hesabu, lakini ana hasira huyo. Yaani kale kabwege kale kanasababisha biashara yangu haiendi. Ili mpaka mahesabu yakae sawa. Ah, sema hakuna noma. Itakuwa ni kukomwana tu. Kama nizunguka kanisani, yani mambo ni ovyo ovyo, kaniharibia ujue kale kadogo. Bado Paulo hajatoa pesa ile aliyoahidi kanisani.
Kwa amekuja hapa Fahamu anasemaje? Samani mchungaji. Paulo alisema kwamba anaomba ukachukue pesa ile ambayo aliahidi, ila samani kwa kuwa hakuweza kuja Jumapili, maana Jumapili iliyopita hajaja tena. Kwa anaomba, anakuomba sana tafadhali, eti samani kwa usumbufu, anataka ukamwombea na kumwombea. Hakuna shida, hakuna shida. Pasta aliondoka. Njiani Paulo huyo hapa. Sasa akamwona pasta, ni kujificha chapchapu. Alitoka kwenye gari mkuku mkuku. Pasta anakuja kuangalia kwenye gari, haoni mtu. Hii gari si nimeona ilikuwa inaendesha hii. Paulo ni kujificha ficha tu hapa. Mwamba anajificha. Pasta akipita hivi naye anakimbia. Pasta anashangaa. Hii gari kwamba ilikuwa inajiendesha ile. Mungu wangu. Au naona vibaya. Alikuwa amesimama pale pale. Kwamba Paulo yuko wapi? Hii imekaje hii? Lakini si gari la Paulo. Ikabidi aondoke, ahisi kama vile, alihisi kama labda aliona vibaya. Anahisi kama hela tunaokota au. Au nadhani tu hela tunachuma. Mjinga nini? Baadaye, Bwana Yesu asifiwe jamani, upendo katika Bwana. Nimeambiwa nije, eti umeniita nije kuchukua pesa ile. Mimi ndio ameniambia Afam kwamba umesema nije kuchukua pesa. Kwa ndo nimekuja kuchukua, mpendo katika Bwana. Lakini Jumapili hujaonekana kanisani, Jumapili hapa iliyopita ya mwisho. Kulikoni? Lakini hakuna shida. Ningependa tu unipatie tufanye maombi maana kuna sehemu nataka niende. Lakini alikuja hapa mhudumu. Bosi, ni kwamba yule mwenye tulikopa hela ya kuchukulia friji anadai hela yake. Kwa hiyo nitakiwa tutoe. Inabidi mchungaji akaona mbona kama zingzong. Alafu na wa mchele anataka hela yake, wa buchani anataka hela yake. Mchungaji ilibidi tu aondoke kwa sababu hapana. Basi wakati mwingine hapa. Nani mpasua tairi langu huyo? Afu mwanashangaa tu hapa. Tairi limetobolewa. Alikuja hapa Paulo ni kucheka tu. Dogo, na umeshakipata. Uone umefanya hivi. Ndio hivyo. Zamu kwa zamu. Basi wakati mwingine hapa. Bosi anashangaa, kuna mashindano yameandaliwa. Mgahawa ambao utakuwa mgahawa bora watapatiwa pesa milioni 5 hapo akishinda. Ehe, mpaka kwa kina Afam huku taarifa imewafikia. Kwa hiyo inatakiwa waweze kushinda. Basi ilifika usiku, kuna mwanadada tunamuona hapa. Uko wapi jamani? Lakini kuna mwamba alitokea hapa anasemaje wewe? Vipi mbona mtoto mzuri umekaa hapa kienyeji yenyeji? Amna jamani, kwa nini? Wewe tulia wewe. Mbona kama una mapepe, una mapepe tulia. Jamaa anakuja hapa Afam. Afam ni mtoto wa kitaa naye, hakuna muuni mwenye amjui. Kwa muuni akabidi aweze kuondoka pale. Baada ya kumuona Afam ilibidi ajichenge zake pale. Afam akasemaje, mbona mkaa hapa usiku unafanya nini? Anamsubiri kakaangu, namsubiri. Akasema kwani nikupe lift basi. Lakini binti alikataa. Alisema hapana, wewe nenda tunashukuru. Jamaa akasema tafadhali, lakini binti alikataa. Kumwamba Afam ikabidi afanyeje? Aondoke zake pale, atafanyeje? Binti ni mzuri kweli. Kwa hiyo mwamba mida fulani hapa na anakuja blaza. Kaka, ni ndio umechelewa hivi? Kwa hiyo alilaumu sana binti. Kaka ni nani? Ni Paulo. Mdogo wa Paulo alishia kulalamika tu pale. Ndio anaingia mjini ni kwamba yani. Basi siku nyingine hii hapa. Kaka, chakula biliani kabisa hiki nimekuandalia. Blaza, ukimaliza hicho kuna kingine kinakusubiri hapa. Pleti tatu. Mdogo wangu unajua sana, ndio maana nimekuita. Ni kwamba Paulo amemuita hapa mdogo wake ili afanyeje? Ahusike kwenye mashindano. Anatambua kwamba mdogo wake ni fundi wa kupika, kwa ndio maana amemleta. Watashindana lakini hawataweza kushinda. Afam hutoweza. Basi huku tukona huku Afam anaambiwa kwamba boss, twenzao twendage. Lakini Afam alikuwa akitegemea labda anaweza kuona tena mtoto wa kike yule. Alimuona lini? Jana usiku. Aliangaza huku na huku. Angaza amoni. Basi ikabidi aondoke zake pale. Hao wakasepa. Siku nyingine hii hapa. Mdogo wa Paulo yupo anachagua chagua hapa nguo za kufanyeje, za kufanyia kazi. Lakini Afam aliweza kumuona. Jamani mambo mdada. Si anamtambua, si anamkumbuka. Kwa sema habari yako mkaka, jamani ipi nzuri hapa. Kwa Afam akasemaje, unataka kuanza kuuza mgawani? Rasta amekuja hapa. Huyu ni muuni huyu. Kwa alimwagia pale maziwa ili aanze kumfuta eti. Jamani pole. Yaani amemwagia maziwa ili amshike maziwa. Jamani pole, njoo nikupukute. Kwa Afam alimchukua. Akaja naye nyumbani huku na akampatia shati. Jamani asante. Kumbe tabia yako unachukua kwa wadada hivi? Hapana. Sio kwamba mimi labda nawasaidiaga wadada hivi hivi, ni wewe tu kwa sababu mzuri tu. Okay sawa. Yaani mtaa wenu unawauni. Kawaida. Ndio hivyo, ndio umeshaingia hapa mjini hapa kawaida, pole lakini. Lakini dakika hizo amekuja mfanyakazi. Kwa alikuwa pazuri sana. Mwomba ataka apige busu, mfanyakazi amekuja kuharibu. Aya, tutaonana siku nyingine. Siku nyingine kweli walionana nini? Afam amemleta mtoto wa kike hapa kuja kumlisha bata. Kwa hiyo aliweza kuagiza chakula pale. Imekuja sahani moja.
Binti alishangaa kwamba sahani moja imeleta nyingine hapa sijali. Jamaa jingatangata yani. Hii ilikuwa na ujumbe tu. Mama tu amsurprise mtoto wa kike. Amwambieje, unaweza kuwa mpenzi wangu. Mtoto anatabasamu tu hapo. Mambo yenyewe yalijipa pale. Kwa kila kitu ni uhakika. Basi alipiga msosi. Mawasiliano ndio kitu ambacho kilifuata. Hao watu wawili kwa sasa waambii kitu. Washakuwa wapenzi. Stori kama zote. Basi siku nyingine hii hapa. Wewe vipi? Jamani naomba unielekezee hapa. Nikuelekeze nini? Alafu nadhani mimi sijui. Natambua kwamba wewe umeisha, unakaa kichwani, una umeme, unataka umwambukize bosi wangu na nitamwambia usimwambie wewe. Kwa akasemaje? Acha kumfuatilia bosi wangu. Haka kamdada sio kwamba kanampenda bosi wake, sio kwamba kanampenda Afam. Wametoka mbali sana, wanaishi kama ndugu. Kwa hiyo anamchukulia kama kaka yake. Ole wako umwambie. Yaani ukimwambia wewe. Basi siku nyingine hii hapa. Mwanadada mdogo Paulo ameshaingia kazini, mashindano ndo anataka yaanze. Ni kakali kweli, akataki wafeli, yani kapo serious. Huyu jirani huku kwa Afam nako mambo yameanza kupamba moto, usafi kama wote. Alikuja mkaguzi hapa baadaye. Karibu mama, karibu, karibu. Huyu hapa aliyekuja huyu ndo anakuja kuangalia, je, mnafaa kweli? Yani huyu ndo anatoa pointi kama hawa hapa wanafaa, hawa hapa hawafai kabisa. Kwa alikaribishwa vizuri sana. Na baada ya kukaribishwa, baadaye tunakuja kuona vyombo vimeletwa hapa. Amalize chakula chote. Yes, inamaanisha kwamba sisi tumefanya vizuri sana. Upande wa pili huku nako amekuja kuonja chakula. Je, kipo bomba? Kweli hawa wanafaa? Karibu, chakula kile kizuri sana. Walimkaribisha kiukarimu sana. Karibu, unajua yani pishi fulani tukuache kwanza uenjoy tusikugasigasi. Basi mwanamama alianza kukipiga pale chakula. Baadaye majibu ni kwamba chakula kikuisha chote. Ilikuwa ni kama fezea hivi, yani waliona kama vile lakini tambua kwamba anakula alikula amekifuta chote. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupiga sahani mbili. Lakini amesemaje? Chakula amekipenda. Kwa hiyo alifly tu. Wakati mwingine hapa ni vurugu tu. Yaani nyinyi mtandikeje kwamba nyinyi ndo mgawa bora huu? Eti wameandika kibao, wameandika mgawa bora. Jamaa anatoka hapa. Anashangaa vurugu kama lote. Si binti naye ndo anashangaa kwamba kumbe hapa ndipo anaposhinda Afam. Kibango kinakanyagwa pale. Wanaweka bango lao kwamba hawa ni wa pili hao kwa ubora. Eti mgawa wa Paulo ndo wa kwanza. Hii kitu kilimkosesha amani kabisa. Bosi, usiwazi sana. Amekuja dakika hizi hizi. Umekuja kufanya nini? Bosi, twende tu kazini, twenzao. Amekuja asubuhi mdada kuja kuomba msamaha. Subiri wewe tangulia tu. Basi ikabidi mwamba Afam atulie na bebe yake hapa. Anampenda sana. Mfanyikazi wa Afam ilibidi aje kazini kwa Paulo. Mfanyikazi wa Paulo alishangaa, leo umeingiza miguu yako humu, kuna nini shosti yangu? Umeleta ubuyu gani? Maana sio kawaida, si ni wagomvi. Mwambie mdogo wa bosi wako aache kutembea na bosi wangu, tena aache mazoea kabisa. Alishangaa sana mfanyikazi wa Paulo. Basi wakati hapa, siku nyingine hii hapa, watu wanaenjoy huku, wanakula zao malavidavi, wanakula zao oloda. Unajua mimi nakupenda sana. Binti aliomba msamaha kwamba ni bahati mbaya. Mwamba alisemaje, hakuna shida, nishakusamehe mpenzi. Lakini mwanadada alikuwa ameshaambiwa hapo kwamba nitamwambia bosi kwamba wewe unatoka na nani na Afam. Usimwambie, kaa kimya kwanza. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho natakiwa ufanye ili tushinde. Kitu gani hicho? Ili nisimwambie. Basi kuna kitu nataka nikwambie, inatakiwa ukifanye. Na hicho ndio kitatupa ushindi sisi. Sasa sikia. Alishangaa kitu gani ambacho amenong'onezwa, mimi sijui. Lakini siku hii hapa kuna raia anaingia humu ndani humu. Ni wapi sijui, lakini uingiaji ni wa kiwiziwizi. Basi muda mwingine hapa ikabidi mwanadada aongee na blaza yake hapa kwamba unajua kaka, mimi nataka nikutambulishe mpenzi wangu. Nataka nikutambulishe mtu ambaye nataka anioe. Blaza alikata macho fulani hivi, nani huyu? Nitakutambulisha tu, nitakutambulisha. Siku iliyofuata asubuhi, hapo mwanashangaa, kwamba kuosha friji jana, samaki wameharibika. Nyumba nzima inanuka, ni harufu mbaya. Lakini nilikuwa nimewasha friji, mbona mimi mwenyewe tu nakumbuka. Lakini ndio hivyo. Samaki wameharibika, mgao wote huu unanuka. Da! Basi mida fulani hapa amekuja mkaguzi huku. Na hii ni raundi ya pili. Bado raundi moja. Akija tena hapa basi ndio hitimisho. Walimletea chakula hapa, akapiga msosi fresh, akaja na wakina Afam huku. Lakini hukutambua kwamba wamefanya usafi. Ila harufu bado ipo.
Harufu ya samaki ni wale walioharibika. Sasa mbona kuna harufu naisikia? Mama, ni mistake moja hivi. Sawa, lakini kadri alivyozidi kukaa hapa, anakuta mazingira ni hayamshawishi kukaa. Anasemaje, siwezi kula mimi. Aliondoka. Kwa wanakatwa point hapo. Kama hawatashindwa hawa, sijui. Da, ilikuwa ni huzuni tu. Kuna mtu amesababisha hili jambo. Hajulikani ni nani. Basi upande wa pili huku mida mingine hapa wanaenjoy tu. Paulo yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Friday. Wanaenjoy tu, ni mitungi. Paulo ana furaha sana. Anaamini siku ya kesho ndio siku ambayo anakwenda kushinda kwa sababu kesho ndo fainali. Rafiki yangu lazima ushinde. Lazima nishinde milioni 5 hiyo. Sheria lazima nishinde. Yani uhakika namba moja ndo mimi hapa. Siku iliyofuata ndo siku ya mwisho hii. Amekuja hapa mkaguzi, anasemaje? Basi nitakiwa hitimishe. Majambazi wamekuja hapa. Oya, inatakiwa ukishashinda hiyo milioni 5 tunachukua, tunagawana pasu pasu. Pasu pasu kivipi? Wakaondoka. Wamoja kumpa ujumbe tu. Katika kukimbia, mmoja aliweza kudakwa na Afam. Kwa akamweka chini hapa. Kumuuliza nani amekutuma? Ni Friday. Hii kitu kilishangaza kila mtu. Kilimshangaza kila mmoja. Kwa sababu Friday ni rafiki wa nani? Wa Paulo. Na mara nyingi sana wamekuwa wakiongea mambo mengi, mambo ya kimaisha. Yaani Friday amekuwa akimshauri sana Paulo. Amekuwa akimueleza kwamba moja mbili tatu, rafiki yangu hivi na hivi, mimi nakukubali sana. Yaani wewe ndo mwamba. Alafu eti amemtumia raia kweli. Yaani amekuwa akizungumza mambo mengi sana. Amekuwa akizungumza, yani wamekuwa wakijenga mambo mazuri pamoja. Lakini huyo huyo Friday ndo ana mpango wetu wa kusema akishinda wagawane pesa. Yaani anataka afanye kama kwa ujanja, na siku ya leo alituma watu kusemaje, wamwambie kabisa kwamba akishashinda hiyo siku wanakuja kuchukua pesa. Kwa mwamba hakuamini hata kidogo hapa. Friday alikamatwa siku iliyofuata. Ehe, niambie kwani unafanya hayo yote hayo? Kwa nini? Msamee kaka. Msamee. Dakika hizo hizo aliingia Afam hapa. Wewe ndio ulikuja ukafungua na friji. Basi ni kwamba mambo yakabadilika pale. Kuhusu friji, siri ikaweza kugundulika kwamba aliweza kwenda kufungua ni nani? Ni huyu mwanadada, yaani mpenzi wa Afam. Sabla za kuelewa nini kile ambacho kimetokea hapa. Ameshangaa tu mapicha picha yani. Ni vipi mdogo wake tena imekaje kaje? Basi mwamba ni huzuni tu ikaja hapo, huzuni kama yote. Kumbe ni mpenzi wake ndio anataka kumharibia. Ionekane kwamba mgao wake mchafu. Basi mida mingine hapa alikuja nani? Alikuja hapa Paulo. Paulo kuna kitu ameshakitambua. Wewe unatoka na mdogo wangu, si ndio? Paulo kuna muda alimsikia mdogo wake akiwa analia. Alikuwa akilia, jamani Afam, Afam. Sasa mwamba alishindwa kuelewa kabisa kwamba imekaaje hii kitu hii. Alimsikilizia sana na apende kumuona mdogo wake akiteseka. Anampenda sana mdogo wake. Kwa ndio maana amemfuata Afam hapa, anamuelekeza tu kwamba unajua ile harakati imeshafeli. Yaani mashindano yameshakatwa, yameshaahirishwa hapo. Kivipi lakini mambo yamekaja. Ndio hivyo, kwa hata ugomvi kwa sasa tuache tu. Mashindano yameshaahirishwa kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hatuelewani, tutauana. Kwa maana waahirishe tu mashindano. Lakini hakuna shida tu. Hakuna shida. Kwa anachosema hapa Paulo ni kwamba mdogo wangu msamee tu. Kilichofuata, Afam alimfuata nani? Alimfuata bebe yake hapa. Na kisha akasemaje? Natambua ulifanya vile kwa sababu unanipenda. Anakuja blaza hapa. Shemeji anakuja. Nini kuliko ni siwaelewi? Siwaelewi. Binti alikuwa ameshaomba msamaha. Alifanya yote kwa sababu anampenda sana. Anampenda sana Afam. Na alipewa ushauri tu ile siku kwamba fanya hivyo ndio utaweza kushinda mashindano na kaka aweze kuzingua hata ukimtambulisha Afam. Kwa hiyo ndo maana aliweza kuja hapa, lengo ni kuiba funguo. Akamsaundisha saundisha jamaa, jamaa kajisahau funguo ikaibwa. Lakini aliomba msamaha. Kila kitu kimeshakaa sawa kwa sababu jamaa mwenyewe Afam ameshaelewa. Blaza anatazama tu hapa. Baadaye kidogo, shemeji Shalo, kiatu shingapi hicho? Yeye mnavaa vya bei, si umeona mwenzako? 2500 tu hapa, afu naendelea kudunda. Safi safi. Maneno ya shem tu hayo. Sasa hivi wanaishi safi safi, kila kitu hakika. Jamaa ameshavuta dodo. Tunasubiri tu harusi na vigelegele. Alelelelelelele. Mimi ni DJ Dragon the Voice of Fire. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.